Poteza kijana wangu, mtoto wa mdogo wangu Hosea Mbwilo.
Kina mama sisi hatupo kwa kweli.
Kwa masikitiko makubwa kama wilaya ya Mbeya vijijini, lakini pia wilaya ya Chunya, tunasikitika kwa ile tukio ambalo limetukuta.
Hata jitihada zifanye kwa sababu kina mama Asante sana. Karibu mseme mwenyekiti wa WT yule.
Tunashukuru serikali kwa namna ambavyo imeliendesha hili tatizo ambalo tunalo kwa kutuwezesha kushughulikia shughuli zote za mazishi.
Mama wanapendana. Mtambo hapa kuna mwanaume alikuwa anasogea karibu mwenyekiti.
Lakini pia tunashukuru wananchi wote wa wilaya ya Chunya na maeneo jirani kwa jinsi ambavyo wameweza kutushika mkono hadi sasa hivi wanaendelea kutuchangia. Tunawashukuru sana. Inaumiza katika kupoteza watoto ambao ni taifa la kesho wakiwa wanajiandaa. Kijana wangu alikuwa form 3 na wengine walikuwa ni form 4 ambao bado ni watoto wadogo, lakini tuzidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwapa neema na mapumziko yaliyo salama.
Toe rai yangu kwa madereva, naomba madereva wawe waangalifu barabarani. Hakikisha usiovertake barabarani kabla hujaona mbele kuna nini, kwa sababu tunaona kabisa vifo vya watoto hawa sita vinatokana na uzembe tu wa dereva. Kwa hiyo rai yangu kwa madereva kwamba wawe makini, wasiovertake sehemu za makazi ya watu bila kujiridhisha mbele.
Ni kweli siku chache zilizopita na sisi kama wamiliki tumeona basi kampuni hii ikiwa imegongana na gari la wanafunzi. Lakini pia jana kampuni hii tumeshuhudia tena ikiwa imegonga wanafunzi wetu wakiwa kwenye mazoezi. Mheshimiwa DC, wajibu wetu sisi kama wamiliki ni kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wananchi wetu, hasa kwenye shughuli la usafirishaji. Zinapotokea shughuli kama matukio kama haya, hata sisi sio matamanio yetu, ili linatuumiza sana. Mheshimiwa DC, sisi kama wamiliki wa mabasi tunahakikisha tunaenda kumtafuta dereva huyu popote alipo, ili madam aje akumbane na mkono wa sheria. Hili jambo halikubaliki hata kidogo. Wajibu wetu sisi ni kuhakikisha tunatoa huduma iliyo bora kwa wananchi wetu.
Tuheshimu na tujali watumiaji wengine wa vyombo barabarani, lakini tuheshimu na tujali watumiaji wengine. Humo humo kuna watumiaji wa vyombo vya moto, kuna watumiaji wa baiskeli, kuna watembea kwa miguu, kuna wanyama wafugwao na waporini. Hatuwezi kusema barabara hii ni kwa ajili ya watu wenye magari peke yake. Kila mmoja aheshimu mwingine, kwa sababu barabara hizi watumiaji sote ni watumiaji. Na dereva uliyepewa jukumu la kuendesha chombo cha moto, fahamu kwamba umepewa dhamana na umebeba roho za watu katika chombo hicho, na roho za watu nyingine ni hizo unapishana nazo barabarani. Tumezoea kwamba tunakagua vyombo kuangalia kama chombo ni salama. Askari polisi wanafanya ukaguzi. Haitoshi kukagua chombo kwamba hiki ni kizuri kinafaa kutembea barabarani. Swala la muhimu hapa, hata kama chombo ni kipya na ni kizima, kinaendeshwaje humo barabarani? Tatizo sio chombo, tatizo ni hawa wanaoendesha hivyo vyombo wanaendeshaje vyombo hivyo barabarani. Asilimia kubwa ya ajali zinazotokea si kwa sababu ya vyombo vibovu, ni kwa sababu ya uzembe wa watumiaji wa vyombo hivyo barabarani. Jana taarifa imetoka pale pale asubuhi kwamba huu ni uzembe aliofanya dereva yule. Lakini hapo nyuma tumeelezwa tena uzembe kama huo huo ulisababisha kugongwa gari letu la serikali ambalo ni la shule yetu ya English Medium, likagongwa kwa uzembe huo huo, na ni uzembe huo huo unasababisha na ajali nyingine. Kwa hiyo tusiangalie tu kwamba chombo ni kizima, hapana. Chombo hicho kinaendeshwaje barabarani? Na hapa ndipo polisi mnatakiwa kuwa wakali kwenye eneo hili.